Wa majama walizani nitapotea. If you don't give up, hands in the air. Yeah.
Bwana, jina langu ni Chopa_TZ, kazi yangu ni kukuletea habari. Bwana, katika penyeza penyeza zangu za hapa na pale, mguu wangu mguu wako, nimetokea pande fulani, nimekutana na mwamba Kachili. Bwana, huyu si mwingine ni Young Omega au mtoto wa Ras Omega kama jinsi mnavyomuona. Bwana, huku ni Dar es Salaam, lakini tumemzoea Young Omega ni mtu wa kaskazini. Dar es Salaam sijui ukafuata nini. Nimekuja kupiga naye story atuambie da amekuja kufanya nini. Bwana brother, mambo vipi?
I say respect sana Chopa.
Kama kawaida.
Yeah.
Bwana, imekuwaje mguu wako kuja Bongo? Imekuwaje kuwaje mpaka namuona Young Omega ndani ya Dar es Salaam?
Yeah, mguu wa kutoka ulianzia Arusha kuja Dar na lengo sio kuwa star tu na kumake chapaa. Kwa hiyo mguu wa kutoka Arusha kuja Dar ni mguu wa kutafuta mafanikio zaidi ya mafanikio niliyokuwa nayo na zaidi ya hatua nilizozifanya nikiwa Arusha. Kwa hiyo nilitakiwa nitafute njia mbadala ya kumove on next step. Yeah, kwa hiyo next step yangu nimeifanya to move from Arusha kuja Dar kupambana na maisha na kuweza kutimiza ndoto zangu pale ambapo nikiwa na dreams natakiwa zifike kama Young Omega.
Yeah.
Yeah.
Hakika. Bwana, Young Omega babako bila kukosea ndo Ras Omega na ndo muasisi wa River Camp Soldier.
Yes. Yeah, man.
So I want to know mpaka sasa hivi ni mafanikio gani ambaye mzee wako kutoka ameanzisha River Camp Soldier mpaka sasa hivi anayo?
Kwa mafanikio ambayo naweza nikasema kwa Ras Omega, mafanikio aliyoyatimiza ni kuwafanya wasanii kufikisha ndoto zao pale ambapo wamefika sasa hivi. Hayo ndo mafanikio Ras Omega anajivunia kwa kuwatengenezea njia wasanii waliopo sasa hivi, walipofika sasa hivi, yeye ndo mafanikio yake, yani kuwatengenezea njia wasanii.
Jina tu bila malipo.
Ya unajua kwenye kazi kuna mawili ya kuna faida ya malipo na faida ya upendo. Ya kwa Ras Omega ni rasta, ni real rasta, na sidhani kama anaweza akaongea vitu vyovyote kwa njia tofauti, ila yeye atabakigi kucheka na kufurahi, ila chozi lake linamdondoka ndani kwa ndani, ndani ya moyo ya because ametengeneza njia kubwa sana, amewatengeneza watu wakubwa, lakini mpaka sasa hivi ukienda ukiangalia lifestyle anayoishi haikupaswa aishi vile, for the truth.
Yeah. Bwana, Young Omega amejaribu kufunguka kwa hisia kabisa kwamba kiasi gani kwamba baba yake mzee Ras Omega amejitahidi kuwasaidia baadhi ya wasanii ambao sasa wako katika piki na wako kwenye industries, lakini baadhi ya wasanii hao kuna wengine kama wamemsahau.
Yeah, man.
Kidesign fulani Omega ameongea kwa upana, ni kama wasanii wamemtelekeza fulani hivi. Lakini kivipi? Ras Omega pengine umri umekwenda, lakini Ras Omega ana mtoto wake ambaye ni Young Omega na anafanya mziki since day one nakutana naye. Bwana, wewe kuhusiana na hawa wasanii ambao wamepita katika mgongo wa River Camp Soldier, na imani wasanii wanakufahamu vizuri na wanajua kabisa huyu ni mtoto wa Ras Omega. Bwana, hawa wasanii wanakuonesha support gani kama mtoto wa Ras Omega?
Kama mtoto wa Ras Omega, kwa hao wasanii mimi sina support ninayoipata. Yeah, ni zaidi ya tunacheka, tukikutana tunacheka, kila mtu anafanya lifestyle yake. Yeah.
Kuna wakati niliona kuna track yako uliitoa kama sikosei sana, ni kama miezi 5 imepita nyuma, ulitoa ile track, lakini nilimuona Nikki wa Pili alipost katika IG yake.
Yeah.
Ile so support.
It's a kind of support, but not a real support. Ni kind of support, ni support ambayo ni support.
Mzee wako ndo muasisi wa River Camp Soldier.
Everybody, kila mtu anajua hiyo iko wazi. Ras Omega ndo muasisi wa River Camp Soldier. Au wote wamepitia kwenye River Camp Soldier, wameikuta River Camp Soldier ikiwepo na ikihandliwa na Ras Omega. Ras Omega the owner of River Camp Soldier. Au wengine wamekuja kama wasanii waka raised pale wakawa kikundi cha River Camp Soldier. Yeah, lakini River Camp Soldier ni camp ambayo imeanzishwa na Ras Omega, ilikuwa ikiitwa Jambo Africa mpaka kwenda kuwa Kuwa River Camp Soldier, na River Camp Soldier imeanza na wasanii kibao, walianza wakina Q-Pac. Umeona? Kuna ma elder brother walikuwepo wakina Q-Pac, wapo wakina Bonta Maarifa, yupo Joh Makini, Nikki wa Pili, wakina Gentries na wakina sisi ambao tulikuja baadaye. Yeah.
Bwana Young Omega amejaribu kuwa mention wasanii waliotoka katika mgongo wa River Camp Soldier.
Yeah man.
Lakini lengo la kumfata Omega sio kujua historia ya mzee wake, lakini kuna track ambaye naona kama hii ni diss track ambaye amewanyeanyea watu, na hii track inakwenda kwa jina la Nyeanyea Freestyle Session 2.
Session 2. Yeah.
So sijajua kwa nini aliamua kusema Nyeanyea Freestyle Session 2, lakini atatuelezea. Bwana Omega, nini maana halisi ya kusema hii track tuiite Nyeanyea Session 2?
Yeah. Nyea nyea ni aina nyingine ya neno kuwa rap rap, yani kuwatemea madini ya ukweli, kuwapa ukweli wao. Nyea nyea Freestyle Session 2 ni kama kuwapa ukweli wao. Yeah, na ndo maana nyimbo ulivyoisikia, vitu nilivyoviongea kule ni vya ukweli mtupu. Nyea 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 Session 2 ina the air. Hapa ni ukweli mtupu na kuna uongo wala umbea. Na usije kichwa kichwa utapotea, na kama ni bato poa niko pale na wangojea. Yeah, na shobo sina, ndo maana mnioni nioni nao, sio kwa mitandao tu wala maskani zao, sio kwa patipati zao wala majumbani mwao, sitima guu na sijaomba lifti za gari zao. You get me?
Bwana, katika mistari ambayo nilisikiliza katika hiyo Nyeanyea Session 2, bwana, kuna mstari ambao ulinibamba kinoma noma, kusema itakuwaje, sijui kitu kama hicho kwamba itakuwaje, yani au unaonaje akati waliopitia mgongo wa River Camp wote ni mastaa.
Yeah. Yeah. Mgongo wa River Camp Soldier ni mastaa.
So hapo kidogo tulikuwa tunataka kidogo tufafanulie waliopitia mgongo wa River Camp ni mastaa. Uliwalenga direct wakina Joe, wakina Niki, wakina Gentries.
Yeah, hapo sasa tunakuwa tunarudi nyuma. Mimi nimesema waliopitia River Camp Soldier na wanajulikana. Waliopitia River Camp Soldier wote nimewataja, wanajulikana, na nimewauliza swali, inapendeza kumuona Ras Omega analia njaa na kila aliyepitia mgongo wa River Camp Soldier ni star?
Lakini kwa nini pia wasilipe fadhila kwa mtoto wa Ras Omega?
Mimi sijajiongelea fadhila nilipo mimi, wala sijaongea hii kwa ajili nibebwe mimi. Mimi nimeongelea kuwakumbusha, if not me, kama ilikuwa sio Ras Omega, kama ilikuwa sio Young Omega, basi those wasanii wengine wasaidiwe. Kuna wasanii kibao underground artist wapo kibao, wapo wengi, lakini sioni ma artist wa hip hop wa Arusha wakitengeneza any label ya kusaidia mayouth. Yani hamna lebo yoyote. Nitajie msanii mmoja wa Arusha mwenye lebo? Nobody, hamna msanii mwenye lebo. Sasa mimi ni msanii, nimepewa kipaji ya kuwakumbusha watu na kutoa elimu. So hii ni kama elimu nimewapa, labda wao ni maelda lakini walikuwa hawajakiona hichi kitu, kwa kimekuja kwangu, nimepewa ni kama ndoto, nimesema. Yani ibaki tu kujulikana nimesema. Nikilaumiwa it's okay. I took all the blames. I'm ready for all the blames. Yeah.
Bwana Young Omega anafunguka kinoma noma. Bwana, nikuache kidogo na hiyo story, nikuleta kwenye story zingine ambazo nafikiri ni za msingi sana katika life.
Yeah man.
Bwana Young Omega sasa hivi uko Dar es Salaam. Sijajua Dar es Salaam umekuja kuweka makazi au umekuja kwa kazi, lakini asili bado ni makazi.
Our city is my home place. Never forget it. Au sio? And I do it for our city every day, every single day. Naipambania Arusha to be where it was supposed to be. Au sio? Young Omega, the son of Ras Omega. My father yupo Arusha. And I'm still Arusha boy. Au sio? Kwao niko huku katika kupambana tu. Kwao sishangae niko Dafu, kashangaa nipo Marekani. Kashangaa niko South Africa. This is Young Omega. The whole world is ours. Sisi tunatembea, tunabidi tutembee ku step by step by step by step kufanikisha ndoto zetu. Sikupangiwa kuwa ndoto yangu itabaki Arusha tu, wala kwamba ningebaki Arusha ndo ningeonesha kuwa ngangali sijui nini. No, we move. Lakini nyumbani ni nyumbani. Ndo maana niliwaambia kuna line nimwambia, anaambia nyea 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 session 2 na the air. Hapa ni ukweli mtupu na kuna uongo wala umbea, na usije kichwa kichwa utapotea, na kama ni bato poa niko pale na wangojea. Kuna line nimesema kobatu na wangojea na shobo sina, ndo maana mnioni nao soko mitandao tu ya
Kuna vitu fulani hivi ambavyo
Kuna line ya imenitoka yeah.
Bwana Omega ana mistari kibunda, ana mistari lukuki mpaka mingine inamwagika.
Nikindabu.
Ni noma sana. Bwana, vipi kuhusiana na maisha yako sasa hivi? Kwa sababu nimekuja kukutembelea, nimeona kama kuna mndinga fulani hivi, kama naona kidesign fulani hivi, kama zali tu hivi nakutana na wewe afu na mchuma.
Yeah. Yeah.
Vipi life imekaaje kwa sasa? Kwa sababu kipindi uko Arusha ulikuwa unasugua.
Yeah, si unajua kila mtu amepangiwa mafanikio yake kwa njia zake. Yeah, na tunamshukuru Mungu kama nilivyoambia. Na shobo sina, ndo maana mnioni nioni nao, sio kwa mitandao tu wala maskani zao, sio kwa patipati zao wala majumbani mwao, sitima guu na sijaomba lifti za gari zao.
Yeah.
Na Mungu anabariki zidi ya jua la Dar studio tulienda kwa mguu, siku hizi tunaenda tumekaa au vipi?
Omega, kwanza hii gari umenunua shilingi ngapi? Tuanzie hapo kwenye hiyo ndinga.
Yeah, sasa hiyo ni secret, inabidi nikupeleke pale auto Arusha Kaosh.
Au sio? Kwa hiyo chuma umetoka naye Chuga mpaka Dar es Salaam.
Yeah. Ah, no. Arusha Kaosh ipo Dar es Salaam kwa wanangu wanauza magari pale Arusha Kaosh Motors. Yeah. Pale ndo nilipata connection zote.
Bwana noma sana. Omega kidogo kwenye maisha sasa hivi kama design fulani kajipata, lakini sio kiivo, ingali ana aso kwa sababu movement ni kubwa sana na anapambania kombe kinoma noma.
Simesikia nimekwambia nashukuru nimejipata.
Au sio? Bwana, Nyea Nyea Freestyle Young Omega. Wapenzi watazamaji wa Choper TV wanatamani kujua hiyo ngoma inatoka lini, kwa sababu mimi nimesikia audio. Bwana, nafikiri kuna video. Labda ungejiintroduce hapa uambie wapenzi watazamaji kwamba bwana, video inatoka lini.
Yeah. Nyea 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 session 2 video is out. Na video hiyo imesapotiwa na Choper Films. 96 Films, directed by M7. Yeah, mwanangu kabisa, si unajua. So get ready for the video. Nyea Nyea session 2 is coming. Yeah, soon.
Bwana, it is what it is, kama ulivyomsikia bwana Young Omega, video tayari imeshaandaliwa, video iko tayari, ni bado kuachiwa tu.
Yep. Iko tayari. Yeah.
Kwa hiyo wewe mdau, mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unamkubali Young Omega kidoma noma, ulihisi design fulani labda Omega akapotea. Omega hajapotea, alienda kuzimeki chapando, maana tunaona kuna kanoa hapa kamepaki design fulani hivi. Sio kama amepotea, unajua design fulani kama mtu akipotea tukimwangalia nini afya yake unaweza kusema kwa huyu mtu life ilimchapa, lakini tukimwangalia Omega rasi zina shine nini, this is Lasha like a boom, au sio?
OG.
Ni hatari sana.
Yeah, man.
Bwana, sitaki niongee sana kwa sababu Nyea Nyea ni ngoma ambayo inakwenda kuachiwa hivi karibuni.
Yeah.
Tutamtafuta Omega tena kupiga naye story zaidi kuhusiana na harakati zake nyingine, kwa sababu ana mangoma kibao behind the scene ameniambia.
True. Yeah, man.
Omega, una neno gani la kuambia wapenzi watazamaji wa Choper TV?
Yeah, I want to give thanks for Choper TV for the support ambayo inanipatia, na nataka kuambia you guys keep it up, tuendelee kusupport mziki wetu wa A-Town na mziki wa Tanzania pia, na tuendelee kusupport vipaji ambavyo viko mtaa, au sio? Young Omega is Young Omega forever. Young Omega is coming back kwa mwendo wa 5G. You guys stay tuned. I will never let you down, my people, you know. Them a call me Young Omega, the YOMG, the son of Ras Omega from the River Camp Soldier. Awagwan dede. Clean.
Jina langu ni Chopa_TZ. Asanteni.